Ojaamong ameelezea kusikitia hali ya kaunti hiyo kukosa kusajili alama ya A kwa kipindi cha miaka 7 iliyopita kwenye mitihani ya kitaifa, huku akitoa changamoto kwa viongozi na washikadau husika katika sekta ya elimu Busia kuja pamoja na kutafuta suluhu. Mwanahabari wetu Robert Malala na taarifa hiyo kwa urefu.
Ojaamong ambaye alikuwa akizungumza katika shule ya kibinafsi ya Nambale Magnet wakati wa hafla ya kutambulisha rasmi baadhi ya wanafunzi ambao wamenufaika na ufadhili wa elimu SACCO kutoka kwa serikali kuu, amekariri kuwa ameanzisha mikakati ya kuwaleta pamoja viongozi wote na kujadili mbinu za kuinua kiwango cha elimu.
Nilipoingia kama governor nilisema wale wanafunzi ambao watakuwa wanapata A ili Busia County itakuwa inanunulia laptop. Lakini nimemaliza miaka 7 kama governor, hakuna mtu amepata A. Sasa hiyo pesa tumekuwa tukibudget na inaenda kila mwaka tu hivi. Lakini in stakeholders meeting tutaona tena tutasaidiana hivi. Hao wanafunzi jana nimekuwa Bungoma kule, the same program like this one. Nikasikia huko mawaida. One thing, sisi kama viongozi ya Busia lazima tushikane pamoja. Tuwe na focus very with clear set agendas and let us invest on human capital. Hawa watoto. Let us invest kwa hii watoto. Utapata matunda leo lakini itaonekana baada ya 20 years, sivyo?
Gavana Ojaamong ametoa changamoto kwa wawakilishi wa wadi katika bunge la kaunti ya Busia kuweka kipaumbele sekta ya elimu ambayo ina uwezo wa kubadilisha maisha ya wenyeji.
Na nimeambia MCS wangu ile pesa nawapatianga kwa ward, mzungumza na wananchi huko, kama shida ni school fees, weka pesa yote kwa school fees, wachana hata na barabara, sivyo? Nimeongea hiyo pesa kama hiyo ndio shida, afadhali sisi tuwachane na hizo, lakini usiweke mamilioni ya pesa kwa barabara na wanafunzi wengi wamebaki nyumbani. Kwa hivyo we have sufficient funds. Kwa hivyo in the stakeholders meeting where everybody will be there, we are going to decide. Because tunapatanga bilioni 7 kila mwaka. Ikiwa tutaweka bilioni 1 kwa elimu iende isaidie watu yetu, uamuzi itakuwa yetu.
Kwa upande wake, mbunge Mathias Geoffrey Odanga ambaye alikuwa kwenye hafla hiyo amewarai wazazi kushirikiana na kudhibiti ndoa zao ili kuepukana na talaka ambazo hupelekea watoto wengi kusalia mayatima na kuathirika kielimu.
Wengine ni mayatima nusu, na wengine ni wale tu ambao hata wana wazazi wawili, na tumesikia hapa wako wawili, lakini hawakuweza ama hawezi kusaidia hawa watoto kuendelea mbele kwa masomo yao. Na katika baadhi ya hizo narratives tumepata hapa ni kutokana na ndoa ambazo zimevunjika. Wale watu ambao tuko katika ndoa, na nyinyi ambao mko hapa muende mueleze wengine mnaowajua, tujaribu kuzingatia ndoa zetu, tuweze kuishi pamoja mara nyingi. Na umesikia baadhi ya wanafunzi ambao wamekuwa hapa wakisema wako katika single whatever marriage or single parenthood. Wengi wao wanasema wanaishi na mama yao. Wazee ni kuamka asubuhi, saa hii wameshajipanga mahali. We have to change this. Na sisi akina mama ambao tunakaa nao tuwe wavumilivu na tuweze kuwaonyesha njia, kwa sababu wengi tumetoroka majukumu yetu. Hatuwezi kusema kwamba katika kaunti yetu ndio tu pekee ambayo tunaweza kuwa na hali duni ya kiuchumi. Hali nzuri ya kiuchumi inachangiwa na sisi wote kufanya kazi.
Hata hivyo, zaidi ya wanafunzi 10,000 wa shule za upili kote nchini wamenufaika na ufadhili wa masomo kutoka kwa serikali ya kitaifa, jinsi anavyotuelezea mmoja wa wakurugenzi wakuu wa benki za hapa nchini George Onyino.
Elimu Scholarship Program is an initiative of the Government of Kenya, funded by the Ministry of Education with the support of the World Bank, to top performing students, yet needy and vulnerable in 110 sub-counties and 15 urban informal settlements. This year supported the selection of 10,136 students as beneficiaries of the secondary school scholarship. In addition, this includes 1,136 under the Wings to Fly program and 9,000 under the Elimu Scholarship program.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Potea au uliowakasirikia. Ewe Mwenyezi Mungu.
Tukisalia kaunti hiyo ya Busia, mpenzi mtazamaji, pana haja ya wadau wote wa elimu kaunti hiyo kuangazia kwa kina mbinu ya kuinua kiwango cha elimu na haswa matokeo ya mtihani wa kidato cha nne. Akiongea na waandishi wa habari, seneta wa Busia Amos Wako amesikitikia hatua ya kiwango cha elimu katika kaunti hiyo kudorora, haswa matokeo ya mtihani wa kidato cha nne mwaka jana kwa kaunti hiyo kukosa mwanafunzi aliyepata alama ya A.
When I saw in the newspapers that Busia County had not gotten any straight A, I was very, very embarrassed when schools in some of these other counties are getting 40, 30 students getting straight A. So when I came here, I decided to focus on this issue.